Taarifa hiyo tuangalie swala la elimu ambapo Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB imewahimiza wanafunzi wa Chuo cha Sayansi na Teknolojia cha Nelson Mandela mkoani Arusha kusoma kwa bidii ili taifa liweze kuwa na wataalamu wa kutosha wa masuala ya ufundi. Mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo kanda ya Afrika Mashariki Dr. Nyamajeje Wegoro ametoa rai hiyo alipotembelea chuoni hapo ili kukagua utekelezaji wa programu ya miaka 5 ya kuboresha masuala ya rasilimali watu inayofadhiliwa na benki yake kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 8.2. Amesema benki yake imeamua kuwekeza fedha nyingi katika sekta ya elimu ya juu katika nyanja ya ufundi ili kuwapata vijana wa kutosha watakaoziba pengo lililopo kuweka misingi na mizuri ya maendeleo ya baadaye hasa katika matumizi ya sayansi na teknolojia.
Na vijana kwa ngazi hii ni muhimu sana kwa sababu wao bila wao hizi sekta zote ambazo Africa continent hata Tanzania ambazo tunazitilia mkazo hazitaweza kuendelea. Kwa hiyo hao vijana tunawatayarisha ili waje wachukue nafasi muhimu ambazo ni katika kusimamia maendeleo, kusimamia uchumi.
Na mauzo.